God bless everybody. Tupo kwenye kipindi maalum ambacho Mungu ametupa neema ya kukileta kwenye masikio yako na kwenye ufahamu wako. Tunaenda kujadili na kuzungumza, kuongea kwa habari ya hekima. Watu wengi hekima hawaijui. Niko na my spiritual son Prophet Romly. Tunaenda kukuambia kile ambacho Mungu amekuandalia wakati huu ambao unasikiliza clip hii. Kwa hiyo tunaenda kuanza kuangalia. Watu wengi hawaijui hekima sawa sawa. Watu wengi tumekuwa tuna mzigo wa watu ambao tunaomba kila siku kwa habari ya hekima. Hatujui hekima ni kitu kinachotakiwa kutokea baada ya nini. Watu wengi tunaomba hekima, ndio maana unakuta kuna watu wengi wana hekima lakini hakuna matokeo ya ile hekima ambayo wanaionesha. Sasa leo tupo kukupa maarifa ambayo yatakusaidia ili kwamba hata utakapoomba hekima ujue kitu gani cha kuanza nacho kabla ya kufikia kwenye hekima.
Amen.
Leo niko na mwanangu, mimi sitaongea sana, lakini nitampa nafasi mwanangu naye aanze kukufundisha, kukuelekeza nini hekima ni maana yake ni nini na hekima inataka nini ili kwamba iweze kutokea na kuleta matokeo. Karibu sana mwanangu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amen. Yes.
Hekima ni jambo moja complex sana ambalo ni zaidi ya maarifa.
Yes. Yes.
Hekima ni zaidi ya ujuzi. Neno linasema kwamba hekima ni kama ulinzi kwa kama jinsi ilivyo fedha kwa mtu ambaye ni tajiri.
Yes. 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 Yes.
Kwa hiyo hekima inaweza ikawa kama ulinzi kwako, lakini hekima haina maana yoyote endapo wewe you are poor, wewe ni masikini.
Yes. Maskini. Yes.
Kwa sababu ukisoma neno kwenye Mhubiri ambao ni kitabu kimeandikwa na Suleiman mwenyewe mwenye hekima, sawa, kwamba maneno ya maskini, hekima ya maskini haisikilizwi, haina nguvu.
Yes. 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 Mwenye hekima. Yes. Mm-hmm. Mm. Yes. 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 Tena ni hiyo ni Mhubiri 9:16. Naomba nisome ili kwamba watu wasikie.
Yes, endelea.
Mhubiri 9:16 maandiko yanasema, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi.
Kwa hiyo haina power, kwa sababu ingekuwepo hekima maskini na nguvu au ina tija, basi ingeweza ikawa inasikilizwa, ingeweza ikawa na power.
Mm. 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 Yes.
Chenye nguvu kinapata nafasi ya kustand, kinapata nafasi ya kusimama, lakini haina power.
Ndio, ndio ni kweli. Yes. Yes. Yes.
Na wengi tumekuwa tukidanganywa na watumishi wengi au mafundisho au mapokeo tuliyokuwa nayo kwamba Suleiman alipoambiwa aombe jambo moja akaomba nini?
Yes. Yes, ni kweli. Hekima.
Hekima. Ila kumbuka, Suleiman alikuwa ni mwana wa mfalme Daudi, alikuwa ni mtoto wa mfalme, kazaliwa katika kasri la mfalme.
Yes. Yes, ndio, ndio. Yes.
Kwa hiyo hajawahi kuonja umaskini, hajawahi kuonja dhiki, hajawahi kuonja poverty kwa namna yoyote ile.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo asingeweza kuomba fedha kwa sababu tayari ako nazo.
Yes. Yes. Tayari fedha ako nayo. Yes.
Asingeweza kuomba dhahabu au migodi kwa sababu tayari ni mfalme, mwana wa mfalme.
Yes. Yes. Ni mfalme, ni mwana wa mfalme. Yes. Na
Akitaka eneo, akitaka ardhi, akitaka nini, anaipata.
vyote anapata. Yes.
Anatamka neno tu. Kwa hiyo tayari ana nguvu ya kuoperate katika vitu vingi.
Yes. Vitu vingi. Yes, ni kweli.
Ana nguvu.
Yeah.
Fedha ni nguvu.
Yeah.
Ukiwa maskini utadharaulika na kila mtu.
Yeah, ni kweli.
Utadharaulika na kila mtu.
Yeah, ni kweli.
Suleiman alikuwa tayari ni mtu mwenye mali, ni mtu mwenye nguvu.
Mwenye mafanikio.
Kwa hiyo ili kumaintain akahitaji hekima, ili ashuke akahitaji hekima, kwa sababu ukiwa na fedha bila hekima utakuwa na kiburi.
Yeah. Hekima. Hekima, yes. Mm. Utakuwa una kiburi, yes.
Kwa hiyo ili mradi aweze kuwa humble, kumaintain kile kitu alichonacho, ilibidi aombe hekima.
Maintain, yani, yeah, kile kitu alichonacho, yes, ilibidi aitake hekima. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo step ya kwanza, nakwambia mpendwa, step ya kwanza inabidi kwanza uondokane na umaskini.
Mm. Yeah, ni kweli.
Inabidi kwanza uondokane na umaskini.
Na umaskini, yeah, ni kweli.
Ukishaishinda roho ya poverty, una uwezo wa kutafuta sasa hekima, na hekima yako itakuwa na nguvu ya kuwafikia watu wengi.
Yes. Hekima, yeah, ni kweli. Yes, watu wengi.
Mfano tu mzuri katika maisha ya kawaida, ukiwa na vyeti bila uwezo wa kifedha, vyeti vyako vinakusaidia nini?
Mm. Mm. Yeah.
Hata ukijitambulisha popote watu watakupuuzia tu, kwa sababu utaonekana ni mtu ambaye ni mtu wa ovyo, sawa?
Havikusaidii chochote. Yeah. Yeah. Wa ovyo, yes, ni kweli.
Ila mwenye cheti chochote kile, lakini ana kazi nzuri au ana nafasi fulani au ana maisha yako katika hatua fulani, yako kwenye level fulani, atapewa masikio.
Yes. Yes. Yes.
Atapewa masikio kwenye vikao, watampendekeza kwenye kila vikao vya kifamilia, vya kijamii, vya kisiasa, kwenye kila jambo atasikilizwa.
Yes, ni kweli. Yeah, ni kweli. Mm, mm. Mm. Mm, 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 mm.
Lakini ukiwa unakaa tu unajitukuza kwa kusema nina vyeti nina nini, havitakuwa na Kwa hiyo hekima ni sawa na hivyo, ukiwa nayo alafu ukawa bado ni fukara, inakuwa haina tija, inakuwa ni upuuzi.
Mm. Unajitukuza kwamba mimi nina hekima, Haiwezi kusaidia chochote. Inakuwa ni upuuzi, inakuwa ni upumbavu. Yes.
Kama jinsi ambavyo ukitizama kwenye uumbaji, sawa?
Amen. Yeah.
Uumbaji inaandikwa kwamba Roho wa Bwana alikuwa amesimama katika vilindi vya maji, nao dunia ilikuwa ni utupu, ilikuwa ni ukiwa, sawa?
Vilindi vya maji. Yes. Utupu. Yes.
Roho wa Bwana alikuwa amesimama kwenye vilindi vya maji, ndipo Mungu akatamka neno.
Vya maji. Yes. Akatamka. Yes.
Kwa hiyo katika uwepo wa Roho na neno likiwepo, uumbaji unafanyika, sawa? Kwa Yes. hiyo ukiwa na hekima alafu bado ni fukara, hauwezi ukasikilizwa.
Ni fukara. Yes. Yes.
Lakini listen carefully, lakini kama tayari wewe sio maskini, tayari una uwezo fulani, una wealth, sawa, una mali au ardhi fulani, ukiwa na wisdom unasikilizwa. Naposema mali simaanishi tu pesa, inaweza ikawa ni nafasi, ikawa ni wealth ina contain vitu vingi, sawa.
Vitu vingi. Yes. Yes.
Kwa ukiwa na wealth, ukizungumza utasikilizwa.
Utasikilizwa. Yes.
Utasikilizwa. Hiyo hekima yako inaweza ikakusaidia kuoperate.
Itakusaidia. Yes, yes, okay.
Ila ukianza ukasema okay, barabara mbovu, lakini hauna fedha ya kufanya chochote pale, kununua hata changarawe, sasa mawazo yako yatasaidia nini sasa pale?
Hauna fedha. Barabara itatengenezwa kwa mawazo. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inabidi pia umuombe Mungu sana. Kabla hujaomba hekima, uombe Mungu akutoe katika roho ya umaskini kama wewe ni maskini. Uombe sana hilo na upambane pia, inahitajika juhudi. Sawa? Kama jinsi ambavyo neno peke yake alikuweza kufanya chochote bila roho kuwepo, ndivyo jinsi ilivyo hekima peke yake bila kuwa na uwezo au mali, sawa, haitokusaidia chochote.
Bila roho kuwepo, yes. Bila kuwa na mali, kuwa yes, haisaidii chochote. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo wapendwa, msije mkawa mmedanganywa, inabidi uchange mindset yako.
Yeah. Yes.
Pia naomba tungepitia neno pia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6.
Okay. Okay. Samueli wa kwanza 11 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Okay. Neno la Mungu linasema na roho ya Mungu
Na roho ya Mungu
ikamjilia Sauli kwa nguvu, hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana.
yes. Yaani ina maana roho ya Bwana ilimuingia baada ya yeye kusikia yale maneno, punde baada ya kusikia yale maneno ndipo hasira ikafanyaje?
Kusikia maneno, yes, ikawaka.
Sana. Maneno gani ya wale wana wa Yabeshi, ambao walikuwa wameanza kufunga marago yao huku wakitaka kuwashambulia.
Yes, yes.
Sawa? Hao wakaomba nafasi basi wawatumikie, lakini wanyenyekee chini yao, wawe watumwa wao.
Yes, chini yao.
Lakini wale wakawaambia, ili mradi sisi tupatane na nyinyi, inabidi mng'olewe majicho ya kulia. Kila mmoja, yani wote nyinyi mng'olewe macho.
Macho, yes.
Sawa, kila mmoja atolewe jicho la kulia ndipo aweke amani nao. Waliposikia yale maneno wakalia, lakini hawakuweza kufanya kitu.
No, Hakuweza kufanya chochote.
Sio kwamba walikuwa hawajachukia kwenye hayo mambo, ila haikuandikwa kwamba walikuwa na hasira, hapana.
Walikuwa na hasira, no.
Ila Sauli aliposikia roho wa Bwana alipomwingia, hasira ikawaka, naye aka react, akaenda kufanya jambo.
Kia. Yes. Waka, yeah. Yes, yes.
Lakini kusikia tu maneno bila kuwa na roho wa Bwana ni nothing, hawezi kufanya chochote.
Maneno bila kuwa na roho wa Bwana, maneno yanakuwa hayawezi kusababisha chochote. Hata kama utakuwa na hasira bila roho wa Bwana, tafsiri yake hasira yako inaweza isilete matokeo yoyote.
Isilete matokeo.
Yeah.
Lakini hasira ya Sauli ilileta matokeo kwa sababu gani? Roho wa Bwana alikuwepo ndani yake tayari.
Yes, alimtangulia.
Kwa hiyo alisikia maneno, Roho wa Bwana alikuwa ametangulia, naye akaenda kufanya vita, naye akawapiga vibaya mno, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwepo ndani yake, na pia akasikia yale maneno, akaweza kuassess situation aliyokuwa nayo.
Yeah. Yes. Kufanya vitu. Yes. Maneno. Yes.
Ila ile situation, kuassess ile situation yako, kama hauwezi, kama hauna nguvu, hauna Roho wa Bwana, hauwezi ukafanya chochote.
Yeah.
Unaweza ukajua kabisa makosa yako yako wapi, ukajua hapa mimi nikiwa na hichi, yani hapa naweza nikafanikiwa kwa namna moja mbili tatu, ila kama hauna pesa hauwezi ukafanikisha.
Yes.
Hauwezi ukafanikisha chochote.
Yes. Chochote. Yes.
Unaweza ukawa unajua mbinu nyingi, ukaona huyu jamaa, watu wengi wanakaga mitaani, wanaangalia ningekopo mimi ni fulani, ila yule mtu okay, ako na fedha, akiamua kuwaza, yeye akipata hilo wazo ana uwezo wa kufika mbali.
Yes. Yes.
Yeye anachokosa tu ni mawazo.
Kufika mbali. Yes. Ni mawazo.
Ila wewe unakuta unakosa pesa na pia mawazo,
Yes. Na mawazo. Yes. Au una mawazo afu una hela. Mawazo ili yatimie yanahitaji hela.
hauna hela. Yes.
Wow, okay.
Kwa hiyo ni lazima vyote viende sambamba.
Sambamba. Yes.
Kwa hiyo ukiwa unatafuta hekima, kama you are poor, first thing kabla hujaanza kuomba Mungu akupe hekima, maana unaweza kuonekana kama mchawi.
Yes.
Unajua hekima iko deep.
Yes.
Manabii kuna kipindi walikuwa wanaitwa waamuzi, kuna kipindi walikuwa wanaitwa wenye hekima.
Yes. Yes.
Sawa, wana uwezo wa kuona beyond, ni ability ya kuona beyond uwezo wa kawaida wa macho ya kibinadamu.
Yes. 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 Oh, yes. Yes.
Kama Danieli alikuwa na hekima, alikuwa na uwezo wa kujua ndoto ambao mfalme ameota chumbani kwake, hajamhadithia mtu, anawaambia sitomhadithia yoyote.
Wa kujua ndoto. Yeah. Yes. Yes.
Na wale walikuwa wanafundishwa hekima wa Wakaldayo, ina maana ilikuwa ni ability ya wale Wakaldayo kutambua mambo. Walikuwa wakipanga vita, wale wako mbele yenu hatua 5 au 10. Hamna kitu mnachokifanya kwa siri bila wao kufahamu. Kibinadamu haiwezekani, lakini kwa mwenye hekima ana uwezo wa kutambua.
Wa kutambua, yes.
Anajua wakati huu ni wa kupanda, wakati huu ni wa kuvuna.
Ni wa kuvuna, yes.
Wakati watu wote wanasubiria mvua zianze kunyesha, yeye tayari ameshaanza kupanda, ameshaandaa shamba.
Aha. Amesha kupanda, yes.
Hao ni wenye hekima.
Yes.
Sasa ukiwa na hekima, alafu unajua unapoanza kuomba roho wa hekima, ina maana unaanza kuona, unaanza kudiscern vitu, unaanza kutambua vitu ambavyo havionekani kwa uwezo wa kikawaida wa kibinadamu. Unaweza ukaanza kuona washirikina, unaweza ukaanza kuona hitilafu ziko wapi, huyu fulani anaumwa ugonjwa fulani, kwa sababu wewe hujui kwa nini unaona vile.
Wewe hujui, yes. Unaona vile, yeah.
Unahisi tu, unakutana na mtu, unajua tu, yeye unahisi kama tayari unamfahamu, huyu ni daktari. Kwa hiyo okay, acha niweke hii simple. Mnapoona manabii wa Mungu au watumishi wa Mungu wana uwezo wa kutambua kama wana ugonjwa fulani au nini, ni wana spirit ya hekima.
Ya hekima, yes.
They have wisdom in them.
Yes, yes, yes.
They have wisdom ya kuweza kuwatambua.
Wisdom in them, yes.
Na wao pia wakiwa okay, kuna mazingira ambapo hekima ikiwepo unaweza ukaonekana ni mshirikina.
Yes.
Kama ukiwa ni maskini na una hekima, unakuja kumwambia mtu okay, hiki jambo unalolifanya ukilifanya kwa namna hii moja au mbili litafanikiwa. Yule mtu anaweza kaanza kukuona ni mshirikina.
Mshirikina, umejuaje?
Umejuaje? Yeye amehangaika kila siku haifanikiwi na ako na pesa.
Yes. Yes.
Ila wewe ni maskini mchafu, sawa?
Yes. Yes.
Tena unaweza kukuta ni mchafu, unatoa ushauri ambao unamwambia kitu ambacho hajakuambia, ila kwa kuwa una roho ya hekima umeweza kutambua kile kitu.
Yes.
Hatochukulia kwamba ni just wisdom au ni mawazo, atajua ni ushirikina.
Ni hekima, yeye atajua ni ushirikina. Yes, amina. Naomba ngoja kidogo pia mwanangu niongezee tena kitu hapo.
Yes.
Wakati namzungumzia Daniel, Roho Bwana akawa ananiongezea tena vitu material fulani.
Yes.
Kesi ya Daniel jinsi ilivyokuwa, Daniel alikuwa na hekima, lakini hekima yake ilikuwa haimsaidii.
Yes.
Mfalme aliota ndoto.
Yes.
Mfalme alipoota ndoto akasema mnitafutie mtu atakayeweza kutafsiri.
Ndio.
Lakini mfalme alijua ili mtu atafsiri ni lazima awe na hekima. Nilimpenda mfalme kitu alichokiongea. Mfalme alisema hivi, atakayeweza kunitafsiria ndoto yangu atakuwa mtu wa tatu kutoka mimi.
Yes.
Tafsiri yake alikuwa anasema mtu atakayeweza kutafsiri ndoto sitamwacha akae kama alivyo. Ni lazima awe na mali, ni lazima afanikiwe, kwa sababu alijua ile hekima yake akiendelea kukaa nayo huko itamfanya watu wamuone mshirikina.
Kama amen. Ndio.
Akajua mfalme kwamba hekima ili iwe vizuri inahitaji kwanza utajiri uwepo. Ndio maana aliposema nitafsiriwe ndoto yangu, akasema sitaishia tu kutafsiriwa.
Ndio.
Huyo mtu atakayenitafsiria ni lazima nitampa na utajiri, ili wakati mwingine atakapotaka kuionesha hekima yake watu wasione hekima tu, waone na utajiri huko nyuma yake.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kabla ya kuwa na hekima kuwa na mali.
Na pia hapo Roho Bwana ananiambia, sawa, na pia kabla ya hapo kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa peke yao, kulikuwa kuna wenye hekima wengi ambao mfalme hakusema tu wafundishwe tu hekima, but aliwaandalia mazingira wale chakula na wanywe kutoka kwenye kile chakula cha mfalme chenye hadhi ya kifalme.
Yes. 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 Wengi. Yes. Yes. Kula cha mfalme. Yes.
Ili hekima ioperate, inabidi mazingira, ule umaskini wako uondoke, ndipo uweze kufanikiwa.
Yes. Yes. Uondoke. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanakula chakula cha dhiki, sawa, walikuwa wanakula chakula cha dhiki hapo kabla, wengine walikuwa wanakula, walikuwa wanaishi maisha ya kawaida, ila akawaandalia mahala maalum, wakawapatia hadhi, akawatoa katika yale mazingira yao ya ufukara, akawalisha chakula chenye hadhi ya kifalme, ili mradi waweze kudisana, waweze kutambua, waweze kufanya zile kazi za wenye hekima, ile hekima yao iweze kuoperate vizuri.
Wow. Powerful. Yes. Cha dhiki. Maisha, yes. Mapazuri. Yes. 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 Wenye hekima, yes. Hekima yao, yes. Iweze kuoperate vizuri.
Mfalme akubali kabisa. Na inaandikwa kwamba hata kina Daniel na Shadrach na Meshach na Abednego walivyokataa kula kile chakula, walivyokuwa wanataka kukataa kula kile chakula, yule mlinzi alikuwa ameachiliwa mamlaka juu yao, akawaambia mfalme anaweza kaniua.
Huwa, yes.
Akahofia kwa sababu mfalme alikuwa serious, anajua hii hekima haiwezi kuoperate kama msipokula huku, kama una umaskini.
Hii hekima haiwezi kuoperate kama kuna umaskini. Hekima ili operate. Watu wengi wanajidanganya mwanangu na Suleiman. Suleiman watu kwa kuto kumuelewa amewafanya Wakristo wengi leo hii wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki, kwa sababu kuna vitu ambavyo Suleiman alivifanya, alafu kuna Wakristo wanaviiga kuvifanya, alafu kwao havileti matokeo.
Yes.
Kumbuka mwanangu hapa amesema kwamba Suleiman alikuwa ni mwana wa mfalme. Tafsiri yake Suleiman njaa alikuwa haijui. Kuna wakati maandiko yanasema Suleiman alienda kutoa sadaka.
Kabisa.
Alafu alipoenda kutoa sadaka hakuomba chochote, yaani sadaka yake alipeleka, alafu akarudi kulala.
Alipeleka. Yes.
Kuna Wakristo wanamuiga leo hii Suleiman, wanajifanya wao tunatoa tu sadaka alafu hatuongei chochote. Mbona Suleiman hakuongea chochote? Lakini Mungu alimjia akamwambia omba lolote. Wait my dear, sadaka yako pia ukiwa unaitoa hivyo ukitegemea kwamba hii sadaka natoa kama Suleiman. Suleiman alikuwa na kila kitu, alikuwa hana anachohitaji tena, alikuwa hana uhitaji wa mali. Yeye alifanya vile kulingana na mazingira aliyokuwa nayo. Sasa mtu unaweza kuwa huna chochote alafu unajilinganisha na Suleiman. Hatuwezi kulingana. Huyu huyu Suleiman mwenyewe aliyeomba hekima, lakini huyu huyu Suleiman mwenyewe kwenye Mhubiri anakuja na tukataa, anasema hekima ya maskini ni upuuzi, maneno ya maskini hayasikilizwi.
Ni upuuzi
Tafsiri yake akawa anatufundisha ya kwamba before hekima, kabla ya wisdom, make sure that umekuwa vizuri kiuchumi.
kiuchumi.
Muombe Mungu akuweke vizuri kiuchumi, alafu after that ndio ije spirit ya hekima.
Pia message ya Kristo nahisi ni Luka 4:16 13 kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Okay, yes. Yes. Sio kwa ubiri maskini hekima.
Hekima ya kazi ya kwanza ni kuwahubiri maskini habari njema.
Sio kwa, yes. Habari njema, manake habari za kufanikiwa kwao.
Hasa kwa maskini, kwa mfano mtu mwenye njaa, habari njema kwake ni chakula au shibe.
Okay. Chakula, yes, yes.
Kwa maskini habari yake njema ni kwamba atoke katika ule ufukara. Sawa?
Ufukara aingie, yes.
Ina maana yake ni utajiri au mali. Kwa msikae mkaanza kujudge watumishi wa Mungu wanapokuwa wanahubiri, mnasema wanahubiri mafanikio, wanahubiri, mnawaita prosperity preachers.
Yes. Mafanikio, yes.
Sasa wao mnataka kumaanisha kwamba injili ya Mungu ni umaskini?
Haipo.
Hapana, bali ni kwamba ni habari njema kwa wale masikini. Ndio maana injili huitwa habari njema, maana yake injili ni utajiri, injili ni mafanikio, wala sio unyonge.
Njema ni utajiri. Yes, yes. Unyonge, wow.
Injili ni nguvu.
Yes.
Injili ni kuinuka na sio kushuka.
Yes.
Sawa?
Wow, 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 wow.
Ndio maana hata Yesu baada ya yote alipaa kwenda juu, sio kwenda chini.
Kwenda juu, kwenda chini. No, alienda juu.
Alipoenda chini akaenda, ilibidi arudi aende juu.
Akaenda juu. Juu, yes, yes.
Sawa? Kwa hatima yetu ipo juu, hatima yetu ipo katika mafanikio, haipo katika umaskini.
Ipo juu, haipo chini. Yes. Yes.
Msikae mkajidanganya akilini mwenu, kwa sababu Suleiman aliomba nini?
Hekima.
Hekima.
Ah, my dear.
Aliomba hekima kwa sababu tayari hakuwa fukara.
Tayari alikuwa na utajiri, tayari yeye hakuwa fukara.
Hakuwa fukara. Imagine message ya Yesu anakuambia. Yeye alisema kwamba tubuni ufalme wa Mungu unakuja. Ila asema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Unakuja, yes.
Kwa nini yuko juu yake?
Yuko juu yake.
Kwa kuwa amemtia mafuta. Na amemtia mafuta kwa sababu gani? Amempa nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhubiri maskini habari njema.
Ahubiri maskini habari njema.
Kwa authority ya watumishi wa Mungu kubwa ya kwanza. Kwa nini wamepewa hiyo authority? Wamepewa hiyo authority ili mradi kwanza maskini wajitoe katika umaskini wao, kwenye ufukara wao.
Kwenye umaskini wao. Yes. Yes, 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 ni kweli.
Sasa ndio maana mnaona Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru licha ya dhuluma alizofanya na nini, ila Kristo alipomwona juu ya mti akamwambia Zakayo, shuka, kwa maana nakuja nyumbani kwako.
Yes, yes. Yes. Kwako, yes.
Umeona akitamka Yesu, umeona akitamka kwamba naingia kwa maskini fulani?
Kwa maskini fulani, no.
Hapana.
Anaingia kwa Zakayo ambaye ni tajiri.
Kumbuka pia Elia alipotumwa kwa yule mjane baada ya kwenda kukaa katika kile kijito cha Kerithi.
Yes, yes. Yes.
Sawa? Elia alipotumwa kwa yule mjane akamkuta yule mjane akiwa na unga tu kiasi na mafuta kidunchu, kwamba akitafuta tu namna ale wafe.
Na unga kidogo, yes. Na mafuta kidogo kidogo, yes. Ale wape. Yes.
Lakini message ya kwanza ya Elia akamwambia nenda katengeneze huo mkate. Elia hakuja na fedha, lakini akamwambia hivi, nenda katengeneze huo mkate, nipe nile, kwa sababu yeye anajijua ana anointing, ana upako wa kufanya ule unga usiishe, kwamba umaskini usiwepo, isiwe umaskini tena, iwe ni utajiri,
Nipe kwanza Nile. Anointing, yes. Usiishe, yale mafuta yasiishe. Yes. Yes. Utajiri. Na hiyo ndio neema ambayo Mungu ametupa kutembea nayo manabii.
iwe ni kujaa.
Yes.
Sawa, iwe ni kufanyaje?
Ni kujaa.
Kujaa. Ndio maana manabii au watumishi wa Mungu wakikuta ni mtu maskini watamtabiria tu habari njema, kitu cha kwanza, sababu anajua ndio kazi aliyopewa.
Habari njema. Yes. Ndio kazi.
Hata ametoka usingizini, hata akiwa ametoka usingizini atakwambia money is coming.
Yes. Usingeli ya.
Unakuta unamwambia mimi sina kodi, anakwambia Bwana atakupatia fedha, kwa sababu ndio anointing ya kwanza aliyopatiwa.
Atakupa. Yes. Ndio anointing. Habari njema kwa maskini, kwa wahitaji.
Anointing ni kama appointment. Yeah, anointing ni ile nguvu inayofanikisha ile kusudi ulilopewa.
Yeah. Ulilopewa, yeah.
Sawa? Kwa Mungu hakututuma tu hivi hivi, alituma na anointing na upako.
Yes.
Kwa ile hata ile hekima tu ulionayo wewe pia inahitaji uwe na nguvu, uwe na fedha ili mradi ufanikiwe.
Uwe na nguvu, uwe na fedha. Yes.
Tungehubiri bila kuwa na nguvu, tungesema tuna imani alafu hatuna nguvu ya kufanya mambo yoyote, ya kufanya miujiza, ya kuchange destinies, ya kuchange realities, kufanya vitu vina shake katika ulimwengu wa kawaida, sio tu wa rohoni, ulimwengu wa kawaida.
Yes. Yes. Kwa kawaida, yes.
Nani angetusikiliza? Ila tunasikilizwa kwa sababu sometimes unakuta unatamka kitu, unasema neno langu la mwisho na mvua itashuka, na mvua inashuka.
Yes, inashuka.
Unamwambia mtu mwisho mwaka huu kitatokea hichi, atabishana na wewe sasa, lakini lile neno linaenda kufanyika.
Yeah. Yes. Lakini lile neno Limetangulia roho.
Wanasikiliza.
Yes.
Mimi natoa ushuhuda kama mtumishi wa Bwana. Nilipoanza I had nothing. Sawa? Wala sikuwa na mtu alikuwa, watu walikuwa wananiamini au nini, kwa sababu walishanizoea nikiwa kama host kwenye ma events tofauti tofauti.
Kama host kwenye my events, yes.
Washanizoea kama msanii, rapper wa hip hop za kawaida, wa secular music.
Kama mwimbaji, yeah, rapper wa secular music, yes.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu kunisikiliza. Tena nilikuwa na rasta. Kwa hiyo wengi kwa huku Kiafrika wanakuwa wana judge, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuamini.
Wana doubts, wana yes.
Lakini nilipoanza kutamka neno kwamba okay, itakuwa hivi baada ya wiki 2 juu ya maisha yako, kinatokea.
Yes.
Hapo akaanza kujiuliza, huyu mtu hajaja tu na ujumbe kwamba yeye ameitwa na Mungu, but alichokitamka kimetokea. Ana power ya kushake vitu vikafanyika katika ulimwengu huu wa kawaida, sio tu wa rohoni.
Kimetokea, yes. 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 Katika ulimwengu wa kawaida, yes. Wa rohoni,
Sawa? Wanabaki wanashangaa, pengine amenidharau yeye leo, lakini anashangaa jirani yake anamwambia, mimi nilikuwa na ugonjwa huu nami nimepona. Nilikuwa na uvimbe nikatamkiwa na huyu mtumishi, nikatamkiwa na Prophet Romly, nami nikapona.
Yes. Yes. Yes.
Kwa Mungu hakunipa tu appointment, bali alinipa anointing ili mradi kufanyika hili jambo.
Nikapona, yeah. Yes.
Nami nakuambia siwezi nikakutamkia upokee hekima kama hujapokea mafanikio.
Oh, wow. Mafanikio.
Lazima nikuhubirie mafanikio, ndipo nikuhubirie hekima.
Mafanikio kwanza. Hekima, wow.
Wale ndio maana mnaona watumishi wanakaa okay, watu wenye fedha mara nyingi unakutaga wanatumia muda mwingi na watumishi na nini wapate hekima, kwa sababu watumishi wa Mungu ni watu wenye wisdom.
Wana hekima, yes. Biblia inasema kinywa cha kuhani kinahifadhi maarifa.
Sawa? Yeah.
Kwa hiyo kinywa cha kuhani kina hekima, yes.
Huhitaji mtu mwenye fedha hauhitaji sana nguvu ya maombi kumwombea. Unahitaji tu kumtamkia kitu, kumwelekeza tu, kumpa wisdom.
Kumtamkia, kumpa hekima, yes. The spirit of
Unaweza ukamtamkia pokea hekima, naye ataanza kuoperate katika dimension nyingine
katika dimension nyingine, wow. Lakini akiwa na fedha kwanza.
akiwa tayari na fedha. Ambaye ana fedha inabidi umuombee, lazima umuelekeze kwa nguvu sana apate fedha, atokane na ule umaskini.
Yes. Kwa nguvu apate fedha. Umaskini. Alafu baada ya hapo mambo mengine ya hekima yafuate baadaye.
Kwa lazima change, maana kuna mambo mengi ya change mentality, a change nini nini, namna ya kuzungumza.
Mentality, how to think.
Tajiri mara nyingi hata akiwa hana lugha nzuri, watu wanamsikiliza.
Wanamsikiliza hata akiongea pumba.
Hata kikohoa watu wanacheka.
Yes.
Tunashuhudia katika jamii zetu, katika ndugu zetu, katika koo zetu, tukikaa katika mikutano, watu okay, mtu mwenye fedha akiongea chochote kile, people listen. Watu wanasikia, wanatega masikio, wanamsikia, mpaka unaweza kuona unadharaulika.
Yes, yes.
Sio maana kudharau tu wewe, ni kwa sababu hekima yako haitokuwa na nguvu kwake.
Ni kweli. No. Hekima yako haina nguvu. Hekima yako iko hekima plain.
Haina nguvu, iko plain.
Hekima nzuri ni hekima ya Suleman ambayo nyuma yake zilitangulia mali. Alipokuwa anasema kitu watu walikuwa wanajua huyu hawezi kuongea uongo kwa sababu yeye ameshafanikiwa. Sasa usipofanikiwa uwezi, hekima yako inakuwa ni upuuzi. Nafikiri tulikuwa tuna haya machache kwa mchana huu wa leo. Sikiliza hii clip popote pale, itakusaidia na Mungu atakupeleka viwango vingine kabisa. Jambo la kulijua, hekima pasipo mali ni upuuzi. Maneno ya maskini hayasikilizwi. Ili usikilizwe ni lazima uwe na hekima ambayo imeambatana na mali. Shalom.
Mbona Mhubiri ngapi?
Mhubiri 9 mstari wa 16.
9 16.
God bless you. Tulikuwa pamoja na wewe. Ni mimi Prophet Blessing pamoja na mwanangu Prophet Romly. Tumekupa neno la uzima. Tunaamini maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa mwanzoni.
Hallelujah.
God bless you.
May God bless you.